Sikia.
Bizo, Bizo, Bizo.
No.
Tulia basi.
Naomba niache.
Sawa, lakini kuwa kawaida basi. Kuwa kawaida. No, kuwa kawaida.
Yaani Bizo kuniuliza mimi nani leo? Sababu angeniambia ukweli kuliko
Ndio, lakini mimi nakwambiaje? Mwachilie kwanza.
Sikia, basi mengine basi.
Mwachilie kwanza Fatia. No. Mwachilie kwanza.
Zompa, Zompa.
It's me Zompa again. Kama kawaida niko na Toto Kids. Pembeni yangu jamani kuna mwanadada anaitwa Fatha. Huyu dada kama wiki mbili kama sio tatu nyuma, I think wiki mbili nilikuwa na huyu dada, alikuwa na changamoto yake, aliweza kunitafuta kwa sababu mpenzi wake ghafla alikuwa amekata mawasiliano yake, alikuwa hapokei simu zake wala alikuwa hajibu SMS zake. Baada ya kuja kwangu mimi tulimpigia mshikaji alikuwa anaitwa Bizo. Ya, tulimpigia Bizo ili tujue kwamba alikuwa na shida gani. Kwa bahati mbaya alipokea mwanamke akasema kwamba Bizo ameenda kuoga na mimi ni mke wake. Ya, of course ile situation haikuwa nzuri sana kwa dada yangu kwa sababu ilimsumbua sana. Of course alikuwa amedumu na mshikaji katika miezi mingi, muda mrefu, na hakujua kama ana mtu mwingine. Ya, watu wengi walikuwa wanamuona kwenye comment wanaambia mtafute Bizo, mtafute Bizo, lakini Bizo akawa baada alivyoona tu ile content hivyo ipost akawa ananikimbia. Kila nikimcheki ananikimbia, ananikimbia kwa sababu anaogopa kukutana na huyu. Lakini leo juzi Bizo anauza nguo, niongea na Bizo, nikamwambia Bizo nimemcheki kwa njia nyingine bwana wangu, sikia ile swala lishaisha, lakini mimi swala nahitaji kodi kutoka kwako. Kuna nguo fulani akanitumia picha pale nikaichagua, ngombe utaniletea basi. Umeona? Kwa leo ameniambia Bizo anakuja. Lakini anakuja kwa lengo la kuniletea mimi nguo, lakini mimi nimeitumia nafasi hiyo hiyo nimkutanishe na huyu dada ili Bizo aje atuambie kwamba ni hatima ya huyu dada kwake yeye ni ipi. Dada karibu sana. Na Bizo mimi tayari nimeshaongea naye. Bizo yuko yani anakuja, lakini pia pole na safari jamani, dada yangu ametoka safari, ametoka kwenye marathon. Wapi huko unaitwaje?
Ruangwa.
Ametoka Ruangwa, kwa pole na safari, lakini pia ameibuka mshindi kwenye hiyo marathon. Kwa hiyo niwasiliana na Bizo muda mrefu, ngoja nimuulize amefika wapi ili tujue jambo linakwendaje, aje atuambie kwamba hatima ya huyu dada ni nini na kwa nini aliamua kumdanganya dada wa watu kwa kipindi chote hicho. Wanaume tubadilike sana wanangu, tubadilike sana, tunafeli, tunafeli, ndio maana hatutaki kuoa kwa sababu ya mambo ya kiuni ambayo tunafanya kila siku. Nauma sana. Unajua unapomfanyia hivi dada wa mwenzio, na wewe pia una dada anaweza kaja kufanya. Wewe inakuwaje?
Huwa kama kaa unyama ni mwingi au sio?
Unyama mwanangu Bizo wapi hiyo?
Sasa nimefika, niko parking hapa nje kwa mbele.
Parking hapo?
Niko parking hapa.
Sasa sikia, upo ya huku chini au ya huku juu karibu na kituo cha daladala?
Sasa hapa nashindwa kuelewa, hapa kuna milango miwili, nashindwa niingie mlango gani?
Sasa sikia, ukiona Yangla Palm Village ingia mkono mlango wa kulia huo.
Ah, okay, mlango wa kulia.
Ingia hapo, ukiingia hapo kunja tena kulia utakuta duka limeandikwa Toto Kids hapo utanikuta.
Ah, okay, basi sawa nakuja.
Poa. Zaga unalo?
Ah, ule mzigo ule.
Unao? Maana unakuja mikono mitupu.
Ah, ule mzigo nimeshukua nao hapa nao, nimeshukua sijasahau.
Alidi mwanangu Bizo, poa.
Ah, poa ndugu yangu.
Haya. Ah, bwana kama ulivyomsikia Bizo, Bizo yuko njiani anakuja. Uko tayari kukutana na Bizo? Uko tayari?
Niko tayari.
Ya, jamani Bizo anakuja. Bizo anakuja. Muda si mrefu atafika. Basi pongo tukamcheki, tukamchukue Bizo. Nisubiri hapo hapo sawa? Tukamchukue bwana Bizo. Oh. Hebu njoo kwanza, njoo. Unajua mwanangu mimi mshikaji nimpangilia niletee nguo, sijamwambia kama anakuja kukutana na huyu dada. Kwa Bizo akimuona huyu dada hapa ataniona mimi snitch. Maana alikataa kabisa kuonana naye, yani alikataa kabisa. Simuoni. Simuoni, simuoni, asije kawa kapitiliza. Sema wewe mshuti hata kama kinani, mshuti hivyo hivyo. Yep. Ah, yule pale. Yule pale Bizo.
Karibu mzee wangu. Bwana Bizo.
Poa, niaje mwanangu?
Kama kawa mnyama.
Swali omba swali.
Fresh mwanangu, karibu. Ya, kidogo mwanangu. Unyama sana mwanangu. Zako umeniletea la kwenda?
Uhakika ndugu yangu.
Au sio?
Safari bwana.
Nitolee basi nilione zako.
Mimi kama kuweka tofauti. Au hapa mzigo wako.
Ah, zaka yangu ndio hili ongo.
Ila unajua hapa sikai sana ndugu yangu. Ndio maana umeona nikija.
Oh, jamani, Bizo anauza kodi bwana. Bizo anauza. Kuna madude mengine umo?
Hamna ni.
Kodi jeje.
Ngoma imekaa hiyo. Louis Vuitton.
Kweli Louis. Wa jamani, mwanangu Bizo anauza kodi kama hizi mwanangu. Lakini pia msisahau jamani, hapa Toto Kids kuna punguzo la bei, yani kuna sales. Nguo ya 40,000 unaweza ukaipata kwa shilingi 20,000. Ya, nguo ya shilingi 20,000 unaweza ukaipata kwa shilingi 8,000. Karibuni sana jamani, Toto Kids Palm Village Mikocheni. Ya, mje kujipatia nguo za watoto wenu pamoja na viatu. Sasa mwanangu Bizo, Kama sijasahau, wewe mwanangu nishakuona kwa Ikram.
Subiri hapo.
Ushashuti kwa Ikram. Nakumbuka kwa huyu jamaa bwana, mimi namfahamu, sura yake songeni. Japo ndo leo nimekutana naye macho kwa macho, lakini nishakuona kwa Ikram. Ni wewe wewe Bizo.
Tutaongea basi ndugu yangu.
Ah, ndo yani Bizo bwana anaonekana mambo mengi sana wanangu.
Sio kweli ndugu yangu.
Ah, ya, mimi nimekumbuka hicho kitu, yani nilikuona kwa Ikram.
Lakini Bizo wako wengi ndugu yangu.
Hapana, mimi niona video kaka. Yaani hata ukitaka nikuonyesha naweza nikakuonyesha. Sasa sikia mwanangu. Tuachane na hilo. Mimi hapa nina kipengele kingine kidogo tunahitaji unisaidie mwanangu. Mimi najua mwanangu familia lazima utani help mwanao. Dakika naomba dakika hizi mbili tu. Kuna sister yuko hapa, naomba muangalie kama unamfahamu alafu. Dakika mbili tu ndio mcheki.
Oh, sasa yupi ndugu yangu tena Zompa?
Mcheki kwa hapo, mchungulie.
Sio mchumba kanunua nguo nataka mimi nilipe ndugu yangu.
Hamna wala kawaida tu mcheki. Yo mcheki hapo. Wewe hapo.
Mambo gani ndugu yangu?
No, sikia kwanza.
Ndugu yangu, sitaki ndugu yangu.
No, no. Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Kabisa nikae mazingira haya.
Unamjua? Subiri kwanza, subiri kwanza, usitoke. Njoo, njoo hapa, njoo hapa. Wewe unamjua yule?
Mwanangu, yani mimi ushanichanganya. Mimi namjua ndugu yangu, utakuja kuharibu sasa.
Yule demu unamjua vipi? Unamjuaje yani yule?
Mwanangu mimi bwana niondoke ndugu yangu. Sababu unajua mimi tayari nimekuletea mzigo tena mambo mengine. Mbona ungeniambia kama hivi mimi najua kabisa mimi nafanyaje.
Ah, sikia mwanangu, mimi najua wewe sasa umeniletea mzigo sasa, lakini kawaida mimi najua usingekuja. Alafu matatizo kama hayo hutakiwi kuyakimbia mwanangu. Sisi wanaume matatizo kama haya hapa lazima tukae chini tujue tunafanya nini.
Ndugu yangu huyu hapa mimi hataki kuniona mazingira haya. Akiniona ishakuwa kesi, ushaharibu ndugu yangu. Kabisa hataki kuniona mazingira haya.
Kwa nini inakuwa kesi? Yaani kwa nini hiyo kesi? Kwa nini unasema ikuona inakuwa kesi? Ah, sikia za kwanza sasa Bizo.
Oh, sikia.
We sikia. Mimi na wewe Hapa sikia, njoo njoo.
Sikia, sikia.
Hapa hatusikii, hawezi kutusikia. Sasa njoo Sikia, mimi nataka wewe unielekeze kwamba imekuwaje, yani wewe na ule demu.
Unaona unafikiri inakuwaje?
Imekuwaje?
Huyu mwanangu mimi kwa demu wangu unajua. Sawa. Alikuwa demu wangu afu mimi wa demu mimi nimezaa naye. Alafu ndo mwanamke ambaye aniweka mjini anasupport mambo yangu. Yaani unapoona mimi safari mwanangu ni kwa sababu yake yeye. Kila jambo langu anasupport mwanamke. Sawa, afu huyu hapa mimi sije kumwambia kama na mke na mtoto. Sasa unafikia kinaona inakuwaje ndugu yangu? Si bora ungenipigia simu kama mambo haya tungezungumza kiume.
Kwa hiyo yule demu yule lakini naye alikuwa ni mpenzi wako.
Ndio, mpaka nakwambia hivyo hataki kuniona, alikuwa ni mpenzi wangu, maki hajui kama mimi tayari na mke na mtoto.
Sasa sikia mwanangu, mimi yule demu alinitafuta kama ile content uliiona. Mimi nahitaji wewe unisaidie mwanangu, wewe msikia. Hatima yake dada itakuwaje? Hatima yake.
Sasa sikia. Mimi sikia, mimi naomba niondoke hapa sawa. Alafu tutajua tunafanyaje.
Ah, sasa sikia, wewe ukiondoka utakuwa na feli. Ukiondoka wewe utakuwa na feli. Wewe usiogope. Tukae tuongee mimi na wewe.
Kitu gani ndugu yangu? Mimi tayari nina mwanamke na mtoto. Unafikiri huyu jamaa kwanza mwambie asirekodi kitu mwanangu. Asirekodi kwa sababu yule mwanamke ambaye nipo naye na mtoto wangu akiona itakuwaje? Afu ndo mwanamke mimi anasupport mambo yangu hapa mjini itakuwaje?
Tutaweka sawa, hatu post hii video.
Poa, mimi sitaki hivyo hivyo ndugu yangu.
Sasa hatima yake dada itakuwaje? Sababu yeye mwenyewe pale haelewi unavyomuona, yani pale haelewi.
Nielewe ndugu yangu kama unanielewa sawa. Sisi wanaume.
Sikia, sikia kwanza, njoo, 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 njoo. Njoo, subiri. Mimi sioni haja ya nyinyi kugombana. Yaani soma wewe simama kwa hapa, simama kwa hapa. So, mimi sioni haja ya nyinyi kugombana. Haya mambo yanazungumzika tu, tuzungumze mtu awekeni sawa jamani. Hivi sio vizuri.
Hapana. Hapana Zompa, siwezi kuongea naye huyu. Bizo. Bizo. Kwa nini sasa uliamua kunidanganya? Kwa nini? Kwa
Nitakupigia simu. Tutazungumza baadaye. Nitakupigia simu.
Nimekupigia simu mara kibao sana. Mpaka juzi kati hapa nakupigia simu. Ulikuwa mara ya kwanza ulikuwa upokee simu zangu. Sasa hivi umeniblock kabisa. Afu unaniambia utanipigia simu. Utaanzaje kunipigia simu wakati
Basi, ngoja basi tuelewane, sawa? Ngoja nikwambie ndugu yangu. Mimi sijui nikwambie kitu gani. Nilikwambia lakini Ngoja niondoke ndugu yangu.
Ndio maana Sikia, mimi nataka ili swala.
Zompa, nisikilize, nisikilize, nisikilize kuhusu mwanaume. Zompa, mpaka nimekuja kwako. Hakuwahi kuniambia kama ameoa wala amemzalisha hata mtu mtoto, hata mtoto wa kusingiziwa. Hajawahi kuniambia kama anaye. Unaelewa eh? Zompa, mimi nimejitolea kwa kila kitu huyu mkaka. Kila kitu anachohitaji kutoka kwangu nampa. Zompa, ada ya mtoto wangu mimi nimempa huyo mkaka, mtoto wangu mimi hajaenda shule. Sasa hivi anakuja kusema tu una mke na mtoto.
Basi mwambie jamaa
Sikia.
Bizo, Bizo, Bizo.
No, no.
Tulia basi tuelewane basi.
Ah, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo.
Nitakuja nyumbani.
Fatia, Fatia, Fatia,
Utakuja nyumbani kufanya nini?
Tutaongea basi.
mwachilie, mwachilie kwanza.
Ah, sikia, tutaongea basi mambo mengine basi.
Mwachilie kwanza Fatia. Ah, no.
Biashara za watu.
Mwachilie kwanza, mwachilie.
Zompa, Zompa.
Fatia, Bizo, subiri kwanza, subiri. Bizo, subiri.
Naondoka. Ishakuwa mimi nilikwambia nitamtafuta huyo.
Fatia bwana, hapa dukani kwa watu. Sikia Bizo, sikia.
Lakini ndugu yangu mimi nakuheshimu, mimi nimekuletea mzigo kwa hii ndugu yangu.
No, Fatia, usifanye hivyo bwana.
Hem, subiri basi. Mimi ngoja bwana niondoke ndugu yangu.
Usifanye hivyo Fatia bwana.
Aniambie tu kitu kimoja. Kitu kimoja tu Bizo. Ongea.
Sikia Bizo, tuambie hatima yake udada na wewe ni
Ngoja nikwambie, mimi nimekwambiaje? Nitaenda kwake tutazungumza. Vitu vingine vinazungumzika.
Hawezi kuja.
Nitakuja,
Siku zote alikuwa wapi? Hawezi kuja. Siku zote alikuwa wapi?
Nielewe basi mimi nakuelewa. Yaani ngoja nikwambie.
Nikuelewe kitu gani?
Nitakuja nyumbani tutaongea.
Basi kwa nini unacheza na hisia zangu Bizo? Kwa nini unacheza na hisia zangu? Kwa nini ulinidanganya?
Unajua yenyewe swala lenu limekuwa gumu sana. Unajua ah.
Sikia bro. Ngoja mimi niondoke ndugu yangu.
Ah, sasa no, ah, subiri kwanza. Achia, ah, big, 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 ah, bwana Fatia, Fatia.
Sikia, ngoja mimi niondoke. Afikia.
Fatia, tufanye hivyo bwana.
Ngoja niondoke ndugu yangu.
Hapa kumbukeni, hapa tupo kwenye hapa tupo kwenye duka la watu bwana, msifanye hivyo.
Nitakutafuta, tuongee nyumbani.
Fatia.
Sikubali, yani siwezi Zompa.
Sasa hapo Fatia usifanye hivyo. Uje dukani kwa watu, kuna kamera, unajua unatuangalia kule.
Atuangalie tu bwana Zompa.
Ah, nasikia.
Mimi nimekwambia ndugu yangu, sikia.
Sikia, mimi nitakupigia,
Nisaidie kumpigia, alafu mimi naondoka nitamtafuta mwenyewe.
Nitakupigia. Fatia no. Bizo nitakupigia, nenda bwana. Bwana Fatia, sikia, sikia Fatia, usifanye hivyo bwana. Sasa hivyo tutaongea, tutaelewana vipi kwa staili kama hiyo? Wewe unaanza kulia tena. Usilie bwana. Sasa ndo yale yale ya siku ile tena. Da. Fatia, msikize bwana. Fatia. Fatia, hebu inuka tuongee basi. Inuka Fatia tuongee. Fatia. Usilie bwana, hivi ni vitu vya kawaida. Sawa. Usilie. Sikia, yani kwa kifupi yule mshikaji kwa namna ambayo mimi nimeona, wewe samee tu kila kitu. Samee kila kitu, fanya kama hujawahi kukutana naye, yani sahau kila kitu kwa sababu masuala ya mapenzi watu wapo, utakutana na watu tofauti tofauti na maisha yataendelea. Umeona? Usilie bwana, sasa mwanangu. Ah. Sasa mwanangu, mbona ananiangusha mwanangu dada tena? Usilie bwana. Ah. Maisha kwa mengi afu hichi kitu ndo hakitakiwi kabisa dukani huyu mwanangu. Fata kwanza kwa hivyo lakini nyamaza basi.
Zompa, bora angeniambia ukweli kuliko
Ndio, lakini mimi nakwambiaje? Fatia, usifanye hivyo bwana, watu wanatushangaa. Unasikia? Wewe sahau tu kuhusu yeye. Kwa wanangu tubadilikeni bwana, haya maisha yatakia hivi tunafeli sana wanaume sometimes. Unasikia Fatia? We samee tu, samee. Amini Mungu atakupa mtu sahihi wa maisha yako. Amini. Vijana wanakuwa na mambo mengi sana. Wewe samee tu. Mimi ninachokushauri samee, kwa sababu mchizi anasema kuna demu anaishi naye na amezaa naye mtoto.
Bora angeniambia, ningemuelewa.
Msikia? Fahimu. Fahimu, mkata kwanza video afu tuongee naye huyu, maana hapa mambo yashakuwa mengi. Sikia sasa nani Fatia. Hivi vitu ni vya kawaida, unasoma. Kwa sababu wewe hata kama ukisema leo ulie utalia sana lakini haisaidii. Umeona? Wewe utalia lakini haisaidii kitu.
Sawa. Angeniambia Tu ukweli.
Samehe. Hapana, yani katika swala la mahusiano bwana, mambo kama hayo yani huwezi kujua muda wote, saa yoyote, lolote linaweza ikatokea.
Umeona kwamba unaweza ukalia, ukapiga kelele, lakini mwisho wa siku unazidi tu kujitia mawazo, unashindwa kufanya mambo yako kwa sababu ya mtu. Umeona? Amini Mungu atakupa mtu sahihi wa maisha yako. Niamini mimi. Sawa. Usijali Fatiha, samehe, yani samehe tu. Samehe sawa mara 70, yani kila kitu kitakaa sawa. Sawa. Usilie bwana. Njoo basi tukakae kutuongee basi. Twende huko basi tukaongee, wewe usilie bwana, vitu vya kawaida hivyo hapo. Umeona bwana? Kwa sababu hata ukisema ile ulie, utalia ndio, lakini sasa mwisho wa siku utabadilisha nini? Yaani kitu gani ambacho utakuwa umekibadilisha? Sababu mshikaji kwa jinsi anavyoongea tu maneno yake hapa yanaonekana ndio hivyo, yani ana mtu tayari, ana mtu mwingine. Umeona? Umeona? Kwa sana. Mwanangu Fahimu mwanangu. Kwa swala sijui nimalize vipi mwanangu, kama swala lishakuwa la moto hivi. Ila wanaume tubadilike sana wanangu. Situation kama hizi tunawaliza dada zetu za watu kila siku. Wewe pia una dada mwanangu. Yaani vitu kama hivi havitakiwi kabisa mwanangu. Alichokifanya Bizo, Bizo amezingua sana. Bizo amezingua. Alafu Bizo sio mara ya kwanza matukio kama haya. Nishawahi kumuona kwa Ikra. Yaani matukio kama haya mshikaji anaonekana so mstaarabu yani. Kata video mwanangu, kata. Kata tuongee na Fati hapa tuje tunafanyaje. Kata tu.